Sawa, mchezo mwingine ni Wagosi wa Kaya dhidi ya Namungo. Timu zote mbili hizi tunaweza kusema ni mgonjwa na mgonjwa mahututi zinakwenda kukutana hii leo. Karata yako unaitupa kwa nani?
Wagosi.
Wagosi wa Kaya ambao mpaka sasa hivi hakuna taarifa rasmi. Wakati tunazungumza hayo pia tumtafute Abbas ELSABRI atujibie maswali yetu, kwa maana tuliambiwa wiki hii ikiisha tutakuwa tumeshatangaza benchi la ufundi, lakini tunavyozungumza sasa mwezi Septemba unaisha, bado hatujafahamu benchi la ufundi jipya la Wagosi wa Kaya ni lipi kuelekea mechi ambazo zimesalia. Wakati tunamtafuta Abbas, si vibaya pia ukaendelea kutupa utabiri wako.
Namungo ndo kwenye zile timu, unajua mpaka sasa hivi timu ambazo hazijashinda mechi hata moja, haijapata hata sare hata moja, ziko timu mbili ambazo ni Ken Gold na Namungo, zote zikiwa zimepoteza mechi zao tatu.
Abbas, habari za asubuhi?
Salama kabisa, tunashukuru. Habari za Dodoma?
Salama kabisa. Unasikika live kwenye Morning Score hapa ya 103.3.
Okay, sawa sawa.
Basi kikosi cha Wanamangush kwanza, hali ikoje kuelekea mchezo wa hapo baadaye?
Hali iko safi, hali iko safi, iko salama. Hali iko salama, tuko salama, tunaendelea vizuri na tuko Dar es Salaam, tuko ready kwa ajili ya dakika 90.
Okay, hakuna majeraha yoyote? Mchezaji mwenye majeruhi?
Hapana, mpaka sasa hivi hatuna majeraha ya mchezaji yoyote na kikosi cha takriban wachezaji 25 ambacho tuko nacho, hakuna ambaye atakosa mechi hii kwa sababu nyingine ya aina yoyote ile.
Okay.
Yes.
Okay. Miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa najiuliza, mara ya mwisho tulizungumza hapa ukasema kwamba wiki ikiisha tutakuwa tumeshaweka wazi benchi la ufundi ambalo litakuwa ndo viongozi wa kikosi hiki cha Wagosi wa Kaya. Lakini mpaka sasa tunaona kimya, hakuna taarifa rasmi. Kipi ambacho kinaendelea?
Kwenye benchi letu la ufundi, bahati nzuri Mwalimu Joseph Lazaro ameonyesha kitu kikubwa ambacho uongozi umezidi kuwa na imani naye. Kwa hiyo hope so tutaendelea kudumu naye kwanza mpaka hizi mechi za Septemba tuwe nazo, kwa sababu kuna kitu fulani ambacho ameonyesha uongozi. Kwa hiyo inawezekana pia wale naweza ajabu akawa ni sehemu pia ya benchi letu la ufundi kwa sababu ya ubora ambao ameuonyesha. Kwa hiyo na tunaamini kabisa kwamba hilo linawezekana, kwa sababu kwanza yeye aliwahi kuhudumu kama mchezaji, aliwahi kuhudumu pia kama coach na amefanya makubwa ndani yetu.
Taarifa zinadai kwamba kuna kocha kutoka nje ya mipaka ya Tanzania alifika kwenye kikosi cha Wanamangush, lakini siku mbili tu akaondoka. Shida hasa ilikuwa nini?
Hapana, hatukuwahi kuwa na coach mwingine yoyote nje ya Joseph Lazaro na mwalimu Ngawina Ngawina ambaye alielekea Namungo kule.
Kwa hiyo kwa sasa coach, kikosi kipo chini ya Joseph Lazaro pamoja na nani?
Kikosi kiko chini ya mwalimu Joseph Lazaro akisaidiana na mwalimu Mansur Ali ambaye ni assistant coach, lakini pia ni mwalimu wa magolikipa, yuko na mwalimu Macheda ambaye ni mwalimu wa fitness.
Wa magolikipa ya.
Wao kwa pamoja ndio ambao wanasimamia benchi letu la ufundi kwa sasa, plus na managers na wengine ambao wote wanafanya kazi nzuri
Abasi mnajiona mkienda kupata alama tatu dhidi ya Namungo hii leo?
bila ya wasiwasi wowote, kwa sababu kwanza ni mechi ambayo wao wanajitafuta, sisi tunajitafuta, lakini tumeshakaa na wachezaji wetu, tumeshawaambia sisi atmosphere ya klabu ili ikae vizuri ni ushindi, hasa katika hizi mechi ambazo sisi ni za nyumbani. Kwa hiyo ni lazima wakafanye kazi, wakavuje jasho, damu, kuhakikisha kwamba wanaweka sawa hiyo atmosphere, kwa sababu sisi ni klabu ya wanachama. Tulipopoteza mchezo uliopita na sare ya mchezo wa kwanza, tayari kumeshaanza kuchafuka kwa sababu ni klabu ya wanachama. Kwa hiyo lazima wakatengeneze hii atmosphere ikae sawa ili tuweze kuendelea na maisha mengine na mentality za ushindi kwa mechi zijazo.
Shukran sana Abbas.
Asante.
Tumemsikia hapa afisa habari wa Wagosi wa Kaya tukizungumza naye. Taarifa rasmi ni kwamba kwa sasa kocha mkuu ni Joseph Lazaro kwa mechi zote ambazo zitachezwa mwezi huu Septemba, kwa kile ambacho amekionyesha. Kwa tayari kashaaminiwa, akakabidhiwa mikoba akisaidizana na Ali Mansuri, kocha magolikipa.
Kwa sababu unajua namuelewa Sabri kwamba ameongoza kwenye mechi moja, si ndio?
Tayari.
Sasa huwezi kumpima mwalimu kwenye hiyo mechi moja. Kwanza niweze kusema hapo ni kama tumedanganya. Huwezi yaani unajua hata kama timu imeshinda kwenye hiyo mechi moja huwezi kusema sasa huyu ndo mwalimu anafaa.
Anafaa.
Inawezekana kama amebahatisha tu imetokea, lakini Kumpa mwalimu nafasi na kumwamini, hilo ni jambo zuri kwa sababu linamtengenezea confidence na benchi lake zima la ufundi, mwalimu wa fitness, kocha msaidizi pia na kocha wa magolikipa, kwenye kuona namna gani ambavyo wanaweza wakaiandaa timu kuelekea kwenye mechi za ambazo zina ushindani. Ukiangalia Coast na Namungo, Coast anakutana na Namungo ambayo ni dhaifu hali. Ukiangalia Namungo kwenye mechi tatu zilizopita wamefungwa magoli 5, wao wakiwa wamefungwa goli 1, na Mwinyi Zahera amekuwa na excuse nyingi sana, sababu zimekuwa nyingi. Timu inatengeneza nafasi haifungi magoli, safu ya ulinzi inaruhusu sana magoli. Yes, ukiangalia mechi iliyopita dhidi ya Dodoma Jiji, Namungo waliruhusu goli kizembe kabisa kabisa. Hata ukiangalia mechi ile waliocheza na Tabora, mechi waliocheza na Fountain. Kwa hiyo Mwinyi Zahera ana kazi ya ziada ya kutuaminisha kwamba anaweza kama ameleta possible solutions kwenye hizi mechi, matatizo ya hizi mechi tatu ambayo alikuwa anajitokeza.